Tutaona neno kwa ufupi na Mungu wa amani atatubariki. Praise God. Na neno nimeipatia kichwa, tusichoke kutenda mema. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Unaweza choka, lakini neno limekwambia usichoke kutenda mema. Ukiona mtu ame withdraw from the work of God, kumaanisha amechoka. Bwana apewe sifa. Na watu wengi huwa wanachoka na wanaacha kazi ya Mungu. Na unafaa ujue kuna nafasi yako katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema sisi ni mwili mmoja. Bwana apewe sifa. Lakini mwili mmoja uko na parts nyingi. Kuna uwezekano wewe ni macho na umechoka kuona, umetoka kwa kanisa. Kanisa litabakia likiwa kipofu. Bwana apewe sifa. Praise God. Kuna uwezekano wewe ni mdomo, umechoka kuongea, umetoka, kanisa litabakia likiwa bubu. Bwana apewe sifa. Praise God. Kuna uwezekano wewe ni mapua, wewe ndio huwa unanusa uovu ukikuja, umeondoka, tutapatangwa na maovu ghafla. Bwana apewe sifa. Maana hakuna mtu wa kunusa. Praise God. Bwana inuliwe. Kuna uwezekano wewe ni mguu, maana miguu ni wainjilisti. Unafaa utoke nje na ulete watu kwa Kristo. Bwana apewe sifa. Kanisa lijae, umeondoka, kanisa limekosa miguu. Bwana apewe sifa. Hilo kanisa halitakuwa na progress. Lakini kama wewe uko, watu watakuwa wanaongezeka kila wakati, kila wakati watu wanatokea wa kuokoka. Bwana apewe sifa. Maana umewahubiria, umewakaribisha kwa kanisa, mambo yanaenda vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusichoke kutenda mema. Na kutenda mema ni mambo yote ama kazi yote ambayo inamtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Kazi zote ambazo zinaguza moyo wa Mungu, hiyo ni matendo mema. Bwana apewe sifa. Praise God. Maana tunaweza tenda kazi, lakini hizo kazi hazimguzi Mungu, hazimfurahishi Mungu. Hayo sio matendo mazuri. Bwana apewe sifa. Lakini matendo mema ni chochote ama lolote ambalo tunalitenda na linamfurahisha Mungu, linaguza moyo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Na Mungu ako na haja na wewe sana kuliko dhabihu ambazo unamtolea. Bwana apewe sifa. Na ndio Mungu kwa Genesis chapter 4 verse 7 akamwambia Kain, kwa nini uso wako umekunjamana? Bwana apewe sifa. Akamwambia hata wewe ungetenda vizuri, si ungepata kibali mbele zangu. Bwana apewe sifa. Praise God. Lakini kwa kuwa alikuwa ametenda vibaya, alikuwa anaishi maisha ya kutenda maovu, Bwana apewe sifa, ndio hakupata kibali mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Na wewe ukijifunza kutenda mema siku zote utapata favor mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Kuna kitabu nikawa nikisoma inaitwa God Chaser. Mwandishi akawa akisema holiness attracts holiness. Bwana apewe sifa. Ukiwa wewe ni mtakatifu, usimame hapa hivi unaita utakatifu. Bwana apewe sifa. Ikiwa wewe ni mtakatifu, uitishe presence of God, inashukanga immediately. Bwana apewe sifa. Na sometimes hata sio lazima uitishe. Kuna mtumishi hata anaweza kuja na asimame hapa mbele, unaona uwepo wa Mungu umeshuka. Bwana apewe sifa. Physical presence, Shekinah glory. Bwana apewe sifa. Unaona imeshuka. Unaona hii nyumba ni kama iko na mist. Bwana apewe sifa. Yaani mnaona uwepo wa Mungu umeshuka, kitu ambacho mnaweza mkakiona na macho. Bwana apewe sifa. Na mnajua Mungu ameshuka. Praise God. Bwana inuliwe. Amen. Unajua kuna watu wanasemanga Mungu ameshuka, lakini unaweza tafuta Mungu, unahisi hakika Hapa hakuna Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini yeye ako na ile msisimuko, anasema Mungu yuko hapa, Mungu ameshuka. Bwana apewe sifa. Lakini akishuka kila mtu atajua ameshuka. Bwana apewe sifa. Praise God. Bwana tukuzwe. Amen. Kwa hiyo kitabu ya God Chaser nilikuwa nasoma, alikuwa anasema kuna wakati uwepo wa Mungu ulishuka kwa kanisa ambalo alikuwa ametembea. Anasema hakuna mtu ambaye alibakia akiwa amesimama. Bwana apewe sifa. Ati uwepo wa Mungu ukishuka hauwezi ukastahimili usimame. Kila mtu alikuwa chini. Bwana apewe sifa. Kila mtu alikuwa anamlilia Mungu. Kila mtu alikuwa amejibwaga mbele za Mungu, amejisahau nafsi yake. Bwana apewe sifa. Maana Mungu hawezi akasimama na wewe uendelee ukiwa umesimama. Bwana apewe sifa. Yaani Mungu hawezi akashuka na wewe uendelee ukiwa umesimama. Mungu akishuka lazima kila kitu kibow down. Bwana apewe sifa. Lazima kila mtu anyenyekee, aabudu. Maana Mungu akishuka unasikianga tu kuabudu, kunyenyekea, kusujudu mbele zake. Bwana apewe sifa. Praise God. Wale wazee 24 wakimuona tu hivi Mungu, wanaabudungu, wanainama, wanaanguka chini, wanaweka taji zao za dhahabu chini, wanampatia heshima. Bwana apewe sifa. Lakini huwezi niambia ati Mungu ameshuka, lakini unakuta mtu mwingine anakula bolgam huko nyuma, mwingine ako kwa simu, sijui mwingine ako wapi. Huwezi sema ati Mungu ameshuka hapo. Bwana apewe sifa. Mungu akishuka lazima uone kila mtu amempatia heshima. Bwana apewe sifa. Praise God. Na hiyo sasa ndio uwepo ambao tunahitaji tutembee nayo. Bwana apewe sifa. Ani tukitembea hivi mahali unabeba uwepo wa Mungu. Hata kama watu walikuwa wanaongea stori zao ambazo sio za kiungu, wakikuona inabidi tu wanyamaze. Hawezi wakaendelea na hizo story. Bwana apewe sifa. Lakini unasema unabeba uwepo wa Mungu, lakini watu wakikuona hata hawakatishi stori yao, wanaendelea tu nayo. Bwana apewe sifa. Wanakuchafua zaidi. Bwana apewe sifa. Haifai kuwa hivyo kama watoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Inafaa tubebe uwepo fulani mpaka wenye dhambi wakituona wenda wazimu wanatoroka. Bwana apewe sifa. Ni ile uwepo ambao umebeba. Bwana apewe sifa. Praise God. Na ni tusipochoka kutenda mema. Bwana apewe sifa. Lakini ukichoka hautatembea na hii uwepo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Maana watu wengi ambao walitembea na Mungu ni watu ambao hawakuchoka. Bwana apewe sifa. Walimtafuta Mungu hadi wakampata. Bwana apewe sifa. Praise God. Na sisi inatupasa tumtafute Mungu hadi tumpate. Bwana apewe sifa. Hadi tumshike. Bwana apewe sifa. Praise God. Amen. Mwandishi wa hiyo kitabu alikuwa anasema kuna siku ambayo alikaribia sana kushika Mungu, lakini hakumshika bado. Bwana apewe sifa. Lakini alikaribia sana, na ni mtu mwenye alikuwa anatembea na uwepo mwingi sana wa Mungu. So kama angemshika angefanya wonders. Bwana apewe sifa. Praise God. Lakini sisi tuko na uwezo wa kumshika, maana sisi ni vijana. Bwana apewe sifa. Na neno inasema, nawaandikia vijana kwa kuwa mko na nguvu, tena mmemshinda shetani. Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa hivyo hizo nguvu sio nguvu za ugali na nyama, ni nguvu za Roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na ukiwa na hizo nguvu, kumpata Mungu ni rahisi. Bwana apewe sifa. Kumfikia Mungu itakuwa rahisi sana. Bwana apewe sifa. Praise God. Tuone neno kwa Galatians chapter 6 verse 9. Ni neno ambalo mnalijua. Wagalatia 6 mstari wa 9 na wa 10. Hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa.
Kuna version zinasema tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa wale wa jamaa ya waaminio. Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa hivyo kuna condition mbili hapa: tusipochoka na tusipokata tamaa. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa kulipwa. Kazi yetu ndani ya Kristo, taabu yetu ndani ya Kristo sio ya bure. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa kulipwa, na ukilipwa na Mungu kila mtu atajua umelipwa. Bwana apewe sifa. Ukitembelewa na Mungu kila mtu atajua umetembelewa, maana utaanza kutumika kitofauti. Bwana apewe sifa. Utaanza kuwa na mambo ambayo watu wa kawaida hawawezi wakaelewa. Bwana apewe sifa. Praise God. Utaanza kufanya mambo ambayo watu hawaelewi, wanaona huyu mtu anafanya mambo ambayo sio ya kikawaida. Bwana apewe sifa. Praise God. Hivyo usichoke kutenda mema, kwa kuwa utavuna kwa wakati wake, tusipokata tamaa. Wakati wote ni wetu, but kuna wakati wa Mungu wa kutembelea kila mmoja. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa Mungu wa kuinua kila mmoja. Bwana apewe sifa. Lakini ukikata tamaa hautafikiwa na hiyo wakati. Ukizimia roho, kuna uwezekano upitwe na hiyo wakati. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa wale wa jamaa ya waaminio. Bwana apewe sifa. Kadri tupatavyo nafasi, kadri upatavyo nafasi ni kadri unajiona ukiwa na uhai. Bwana apewe sifa. Maana mtu akiwa na uhai ni nafasi amepatiwa na Mungu ya kutenda mema. Maana sasa watu ambao wamelala hawawezi wakatenda mema. Bwana apewe sifa. Lakini wewe kwa kuwa uko na pumzi, kwa kuwa uko na uhai, uko na nafasi ya kutenda mema, na kila wakati unafaa utende mema. Unafaa utende matendo yote ambayo yanampendeza Mungu, ambayo inamtukuza Mungu. Kwa hivyo ni nafasi huwa tunapatiwa, maana Mungu akikunyima hiyo nafasi hawezi tenda mema. Na ndio unaona hata Daudi akisema, kwa wafu hakuna kumsifu Mungu, kwa wafu Mungu hakuna sifa. So anaambia Mungu, usinipeleke kwa wafu. Anaambia Mungu, nipatie uhai ili niendelee kukusifu. Maana hata kusifu Mungu ni kutenda mema, kumtafuta Mungu ni kutenda mema. Maana haujiombei tu wewe peke yako, bali unaombea hata wengine. Watu ambao wamepoteza matumaini wanaanza kuwa na matumaini. Bwana apewe sifa. Watu ambao wamefika mwisho wanahisi kuwa na mwanzo mpya, kwa sababu unawalilia, unawaombea mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Kuombea kanisa, kuombea hata jamii yako, hiyo ni kutenda mema. Na ndio Samueli akaambia Mungu, nihesabie dhambi nisipoombea wana wa Israeli, nisipoombea taifa hili la Israeli, nihesabie dhambi. Bwana apewe sifa. Praise God. Amen. Neno la Bwana linasema kwa James chapter 4 verse 17, yeye ajuaye kutenda mema na hatendi, kwake huyo inahesabika ni dhambi. Bwana apewe sifa. Ukijua kutenda mema, ukijua kuombea watu ni vizuri, na wewe hauwaombei, unalala mapema, unaamka late, jua mbele za Mungu kwako inahesabika ni dhambi. Na ndio Samueli akajua ni vyema kuombea watu. Akajua nisipowaombea ninafanya dhambi. Maana wakati Mungu amekuaminia usimame mahali fulani na wewe umekosa kusimama, ni kama umepatia adui nafasi. Adui, nimekupatia nafasi ufuruge hii jamii kabisa. Nimekupatia nafasi upepete watu wa Mungu vile unataka.
Nimekupatia nafasi upepete wa Kenya vile unataka. So Mungu anakuona ukiwa unatenda dhambi. Dhambi tu sio ile tu ya usherati ama uende uibe kitu ya mtu, lakini usiposimama kwa nafasi yako unatenda dhambi mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Na Mungu amekuokoa ndio ukuwe mwokozi hata katika jamii yako, ndio ukuwe mwokozi wa watu wengine. Bwana apewe sifa. Uwaokoe, uwatoe katika minyororo ya adui, uwatoe katika mitego ya yule muovu, wasiendelee kufanya mapenzi ya shetani, bali wageuzwe waanze kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana tukuzwe. Praise God. Kwa hivyo tusichoke katika kutenda mema. Bwana apewe sifa. Praise God. Amen. Ukisoma kwa 2 Timothy chapter 3 verse 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Bwana apewe sifa. Ukitaka uwe perfect, inakupasa utende kila tendo njema. Bwana apewe sifa. Lakini ukiondokea matendo mazuri, hawezi kuwa perfect mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Na vitu zote ambazo ni imperfect haziwezi rithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo lazima tuwe perfect. Na ukisoma neno la Mungu kwa Matthew chapter 5 verse 48, kuweni wakamilifu kwa kuwa Baba wenu wa mbinguni ni mkamilifu. Bwana apewe sifa. Ani tukue wakamilifu, na kuna uwezekano tukue wakamilifu kwa kutenda tu mambo mazuri, kwa kutenda tu matendo mazuri ambayo yanamfurahisha Mungu. So asubuhi ya leo ni wakati wa kujiuliza swali, na hata nami najiuliza swali, matendo ambayo huwa natenda ama mimi huwa nimekuwa nikitenda, kweli ni matendo mema ama ni matendo maovu? Nimekuwa nikimfurahisha Mungu? Bwana apewe sifa. Nimekuwa nikienenda na njia ambazo zinamtukuza Mungu? Kwa hivyo ni wakati wako wa kujihoji, maana hata nami najihoji. Bwana apewe sifa. Praise God. Ujihoji kama umekamilika katika kutenda mema. Maana tusipokuwa wakamilifu kama Baba wetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, kuna uwezekano siku hiyo aseme hawa sio watoto wangu. Bwana apewe sifa. Maana watoto wake ni perfect, lakini akituita tunakuanga imperfect, lakini anatufanya perfect kupitia Roho wake Mtakatifu. Kila siku anatufanyia kazi, maana yeye ni msaidizi, anatutengeneza, anatuunda, tunafanana na Yesu Kristo. Bwana tukuzwe. Praise God. Amen. Tuone Jeremiah chapter 4 verse 22. Jeremiah chapter 4 verse 22. Jeremiah chapter 4 verse 22. Watu wangu ni wapumbavu, hawanijui mimi. Ni watoto wasio na akili, hawana ufahamu. Ni hodari kutenda mabaya, hawajui kutenda yaliyo mema. Praise God. So mtu asipojua kutenda yaliyo mema, Mungu anaona mtoto asiyemjua. Mungu anaona mtoto mpumbavu, mtoto asiye na akili. Bwana apewe sifa. Lakini watoto walio na akili, watoto ambao wanamjua Mungu, ni watoto ambao wanajua kutenda mema. Maana neno la Mungu linasema popote alienda alitenda mema. Bwana apewe sifa. Na kama sisi ni watoto wake, inatupasa popote tunaenda inafaa tutende mema. Bwana apewe sifa. Praise God. Mimi kuna ushuhuda ambao huwa natoa. Nimeajiriwa kazi mahali kwingi sana, lakini hakuna mahali nishaivutwa kazi. Ni mimi huwa naacha kazi. Bwana apewe sifa. Nikiona hii kazi Muda wa kufanya hii kazi imeisha, ni mimi huwa naacha. Na nikiacha mwenye kazi namwachanga na maswali mingi sana. Anajiuliza, ni nini nimefanyia Kimani? Bwana apewe sifa. Ni nini nimemtendea? Anashangaa sana. Maana kama ni kuiba, mimi hautainipata kwa hiyo laini. Kama ni ukora ukora, hautainipata kwa hiyo laini. Bwana apewe sifa. Ninajua kutenda mema, ninajua kuridhika na mshahara ambao ninalipwa nao. Bwana apewe sifa. Sijiongezei mshahara ya ziada. Bwana apewe sifa. Praise God. Bwana inuliwe. Wewe jifunze kutenda mema, ni kwa faida yako mwenyewe. Bwana apewe sifa. Praise God. Na ukitenda mabaya ni kwa hasara yako mwenyewe. Maana usipoishi maisha utakatifu, haumtesi Mungu, ni wewe unajitesa. Na ukiishi maisha ya haki na utakatifu, haumfaidi Mungu, ni wewe unajifaidi. Bwana apewe sifa. Hakuna mahali unaweza ukapeleka Mungu hasara ama ufanye Mungu afaidike kwa sababu ya matendo yako. Matendo yako ndio huwa yanakufuata nyuma, lakini matendo yako ama haki yako haimfaidi Mungu. Matendo yako mazuri ni kwa faida yako mwenyewe. Praise God. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tujifunze kutenda mema na tutaona ushindi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na huwa tunakumbukwa kwa kutenda mema. Ukiangalia mtu kama Dorcas, Tabitha, alikumbukwa kwa kutenda mema. Ni ukisoma Acts chapter 9 verse 39, wakati Tabitha Dorcas alikufa, wajane walilia sana, waliomboleza sana, mpaka wakaita Petro, wakaambia Petro, tumeondokewa na mtu wa maana. Bwana apewe sifa. Na ilibidi afufuliwe. Nasi kwa kutenda mema, kuna mambo yetu hata kama yamekufa, Mungu atayafufua. Praise God. Kama ni kazi yako imekufa, Mungu ataifufua. Kama ni maisha yako inakaa kama mifupa mkavu, kama vile tumeambiwa na habari, Mungu ataifanya ikuwe na uhai. Bwana apewe sifa, kwa sababu tu ya kutenda mema. Pia tukitenda mema sio kwa faida yetu tu, hata watoto wetu watakumbukwa. Bwana apewe sifa. Watakulia wema ambao tulitenda. Kwa hivyo tutende mema na jamii zetu hatutaziwacha kwa shida. Bwana apewe sifa. Tutaziwacha mikononi mwa Mungu, na Mungu atawahifadhi, atawapigania siku zote za maisha yao. Praise God. Bwana inuliwe. Tuone kwa 2 Samuel chapter 9 verse 1. 2 Samuel chapter 9 verse 1. Daudi akauliza, je, hakuna mtu hata mmoja wa nyumba ya Sauli aliyebaki ambaye naweza kumtendea wema kwa ajili ya Jonathan, kwa ajili ya Yonathani? Ukiondoka kuna mtu anaweza sema hakuna mtu hata mmoja wa nyumba ya James naweza mtendea mema kwa ajili ya Jemo. Praise God. Bwana inuliwe. Maana matendo mema hukumbukwa. Bwana apewe sifa. Kuna kitabu cha matendo mema, kuna kitabu cha matendo mazuri, na hata mbinguni kuna hicho kitabu. Bwana apewe sifa. Ukiandika tu matendo yote mazuri, ukifanya tu matendo yote mazuri, Mungu huwa ananakili, anaandika. Bwana apewe sifa. Anasema huyo mtu amejaribiwa kutenda dhambi na hajatenda, iandikwe. Kama vile Joseph alijaribiwa kutenda dhambi, imeandikwa na ndio tunasoma mpaka leo, si ndio? Kwa sababu alitenda wema, alishinda uovu. Praise God. Bwana apewe sifa. Nasi tushinde maovu yote na tutaona ushindi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa tumeundwa kwa misingi ya mitume na manabii. Na hao mitume na manabii walichukia uovu kwa mioyo yao yote.
Walitenda mema. Bwana apewe sifa. Praise God. Ephesians chapter 2 verse 10. Tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa hivyo unafaa ujue misingi yako ni mizuri. Na ndio Mungu anasema kwa Isaiah chapter 5, nilipanda mbegu mzuri. Hii mbegu ya kichaka ilitoka wapi? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anatarajia mambo mazuri kutoka kwetu. Akiona mambo ambayo sio mazuri, anahuzunika. Mungu anatarajia tumzalie matunda mazuri. Mungu anatarajia tutende matendo mazuri ambayo ni ya kumtukuza, kwa kuwa misingi yetu ni mizuri. Maana tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Bwana apewe sifa. Na misingi pia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo inafaa tumpendeze Mungu kwa kila namna na kwa kila njia. Bwana apewe sifa. Praise God. Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema kwa Romans chapter 12 verse 21, usishindwe na ubaya, bali shinda ubaya kwa kutenda mema. Praise God. Usishindwe na maovu, shinda maovu kwa kutenda mema. Kuna mke fulani, ni mke wa mtu, akaenda kwa Archbishop siku moja, akamwambia, mimi nataka niwache mume wangu, maana mume wangu amenitesa sana, amenitesa na pombe, amenitesa kabisa. Bwana apewe sifa. Maana anakujanga akiwa na matope, hata hawezi toa viatu, anajirusha kwa kitanda. Bwana apewe sifa. So kila siku ninafuanga bed sheet. Mimi nimechoshwa na hii hali. Archbishop akamwambia, usitoke kwako, tendea mume wako mema. Bwana apewe sifa. Akikuja leo, tebu mkumbatie, mwambie my husband, karibu sana. Baadaye mtoe viatu, baadaye mtoe hizo nguo ambazo zimejaa matope, muoshe, mbadilishe mavazi, alale akiwa msafi. Pia mpatie chakula, usimnyume chakula. Bwana apewe sifa. Ndio mama akasema ni ngumu sana, sitaweza. Akamwambia tebu enda ufanye hivyo. Bwana apewe sifa. Praise God. Akaenda akafanyia mume wake vile aliambiwa na Archbishop. The following day mume wake wakati alikuwa anarudi nyumbani, kuna vile aliona kitu strange jana. Akasema leo mimi sitakunywa sana, nitakunywa tu chupa moja. Na alikuwa anakunywa chupa kama 5. Leo nitakunywa moja, maana kuna mambo ambayo niliona kwangu jana, na hayo mambo yalinishangaza. Na sijui mke wangu ako na plan gani. Bwana apewe sifa. Praise God. The following day alipoenda nyumbani, maana alikuwa anaendanga masaa hizo late hours, saa 8, saa 6. Akagonga gonga mlango na fujo, akafunguliwa kwa upendo, akahagiwa, akatolewa viatu, akaoshwa, akabadilishwa mavazi na akapatiwa chakula, akalala mahali pazuri. Siku ya tatu alikuja kama hajelewa, na akauliza mke wake, unashirikingi kanisa gani? Maana hata bala atakuwa anajuaga mke wake anashiriki kanisa gani, maana walikuwa wanagombana kila siku, wanaitana majina makubwa kila siku. Bwana apewe sifa. Akamwambia, mimi nashirikingi kanisa fulani, na tulihubiriwa na pasta wetu tusishindwe na mabaya, bali tushinde mabaya kwa kutenda mema. Na huyo mzee alienda siku ya Sunday na akaokoka na akawa mzee wa kanisa. Bwana apewe sifa. Maana huyo mama alihubiriwa akaambiwa usikubali kushindwa na mabaya, bali shinda ubaya kwa kutenda mema. Na wakati alitenda mema akashinda mabaya. Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa hivyo mema inakuanga na uzito kuliko mabaya. Bwana apewe sifa. Ukitendea mtu mema na yeye anakutendea mabaya, mabaya yatakosa nguvu, mema yatakuwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Yata overcome mabaya. Bwana apewe sifa.
Praise God. Kwa hivyo na wewe usishindwe na mabaya. Mtu akikutusi, we muonyeshe aushikangi hiyo laini ya matusi. Bwana apewe sifa. Praise God. Jifanye aujeshikanisha. Bwana apewe sifa. Na ndio Mungu aone mtu aliye na hekima, mtu aliye na ufahamu. Maana Mungu amesema hapo hivyo kwa Jeremiah chapter 4 verse 22, watu wangu hawanijui, watu wangu ni wapumbavu, hawana akili, maana ni hodari katika kutenda mabaya na ni wapumbavu katika kutenda mema. Praise God. Na wewe ukiwa hodari katika kutenda mema, Mungu ataona mtu ambaye anamjua, mtu ambaye anamfahamu, mtu ambaye anamuelewa Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Bwana inuliwe. Tuone Romans chapter 2. Tuone faida ya kutenda mema. Maana kila neno linakuanga na faida ukilitii, na pia liko na hasara usipolitii. Praise God. Amen. Hata amen zikiwa chache nitahubiri. Romans chapter 2 verse 7. Wale ambao kwa kuvumilia katika kutenda mema hutafuta utukufu, heshima na maisha yasiyoharibika, Mungu atawapa uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutenda mema sio jambo rahisi, unafaa uvumilie kutenda mema. Bwana apewe sifa. Vumilia kutenda mema, maana watu wengine unawapenda na hawapendeki. Wewe vumilia kuwapenda. Bwana apewe sifa. Vumilia kuwatendea mema. Mimi kwa nyumba yangu ilikuanga kama clinic nikiwa kijana. Bwana apewe sifa. Wakati sikuwa nimeoa, juu bado mimi ni kijana lakini sikuwa nimeoa. Bwana apewe sifa. Praise God. Mtu mmoja akitoka, mwingine ni kama ako hapo kwa mlango anaingia. Bwana apewe sifa. Praise God. So mimi nimeaccommodate watu wengi sana. Mtu akikosa makao, kwangu alikuwa anapata makao. Na watu wengi ambao niliishi nao, usidhanie ni watu wazuri. Utakuta mtu mwingine unamfanyia kila kitu. Haizi osha hata nyumba, haizi osha vyombo, haizi lipa nyumba, haizi fanya nini. Wewe unamfanyia kila, unamfanyia shopping, ukuje umpikie, ukuje uoshe vyombo, uoshe nyumba, ufanye kila kitu, na mtu anaishi kwako. Nikaona hii ni mtihani ambao Mungu ameniweka ndani. Maana hao watu ni kama ni mabradha na hata hawajuani. Bwana apewe sifa. Maana hii tabia ya huyu ni same na ya huyu, na ni watu tofauti kabisa, ni watu ambao hata hawajuani. So nikaona kuna mtihani ambao Mungu ameniweka ndani yake na lazima nipite. Na hao watu sikuwafukuza hata mmoja. Kwanza wa mwisho nili end up kwa kumlipia nyumba. Ilibidi nimlipie nyumba ndio aniondokie. Lakini sasa nilimfukuza kwa kiplani. Bwana apewe sifa. Praise God. Bwana inuliwe. Kwa hivyo nilivumilia kutenda mema, na sio mtu mmoja na sio wawili, waliishi kwangu. Bwana apewe sifa. Praise God. Na Mungu ni shahidi, walikuwa wanakula vizuri. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo neno la Mungu nasema wale ambao kwa kuvumilia katika kutenda mema hutafuta utukufu. So wewe vumilia katika kutenda mema ukijua unatafuta the glory of God. Bwana apewe sifa. Unatafuta utukufu. Unatafuta utukufu. Mema hutafuta utukufu, heshima na maisha yasiyoharibika. Pia unatafuta heshima, pia tena unatafuta maisha yasiyoharibika. Na hayo ni maisha ya heaven. Bwana apewe sifa. Ni maisha ambayo sio ya kudecay, sio maisha ya kuoza.
Maana sasa hata ukuwe na kasura kazuri aje, jua siku moja ako kasura nikakuoza. Bwana apewe sifa. Praise God. Mpaka ukuwe na mwili mzuri aje, unautunza kwa kioo, unajiangalia 3 hours hapo hivyo, jua hiyo ni mwili wa kuoza. Bwana apewe sifa. Lakini kuna mwili ambao sio wa kuharibika, na huo mwili ndio tunautazamia wakati tunatenda mema. Bwana apewe sifa. Maisha ambayo sio ya kuharibika, inasema Mungu atawapa uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Usipoondoka katika kutenda mema, usipochoka katika kutenda mema, usipozimia roho katika kutenda mema, unatazamia uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Kuna everlasting life. Bwana apewe sifa. Maisha ambayo haina mwisho. Bwana apewe sifa. Praise God. Lakini kwa wale watafutao mambo yao wenyewe na wale wanaokataa kweli na kuzifuata njia mbaya, kutakuwa na ghadhabu na hasira ya Mungu. Kutakuwa na taabu na dhiki kwa kila mmoja atendaye maovu, Myahudi kwanza na mtu wa mataifa pia. Usipotenda mema, jua unaogojea ghadhabu, unaogojea hasira ya Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Umetebuliza mwenzako, unaogojea ghadhabu ama unaogojea uzima wa milele? Bwana apewe sifa. Maana kuna ghadhabu na kuna hasira ya Mungu. Bwana apewe sifa. Praise God. Lakini kwa wale watafutao mambo yao wenyewe na wale wanaokataa kweli na kuzifuata njia mbaya, kutakuwa na ghadhabu na hasira ya Mungu. Kuna watu ambao maisha yao baada ya haya maisha kutakuwa na ghadhabu na hasira ya Mungu. Ukiangalia mtu kama Mordekai alishinda Naaman adui yake kwa kutenda mema. Maana Mordekai kuna siku moja akasikia walinzi wa mfalme wakipanga njama ya kumuua. Mordekai akafunua hiyo siri, akaambia mfalme, kuna watu hawakutakii mazuri, kuna watu wanataka kuchukua uhai wako, jihadhari. Mfalme akasema hilo jambo lichunguzwe haraka. Na wakati lilichunguzwa kukaonekana ni ukweli, na hayo matendo mema yakaandikwa kwenye kitabu ya kumbukumbu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo obvious, ukitenda mema lazima tu yaandikwe mahali na kuna siku ya kulipwa. Bwana apewe sifa. Praise God. Tukisoma kwa Esther chapter 6 verse 1, napoelekea kutamatisha, sitaki niwaeke sana. Esther chapter 6 verse 1. Esther chapter 6 verse 1. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, hivyo akaagiza aletewe kitabu cha kumbukumbu za matukio ya utawala wake asomewe. Kitabu hicho kilikutwa na kumbukumbu kwamba Mordekai alikuwa amefichua jinsi Bigthana na Tereshi waliokuwa maafisa wawili wa mfalme, walinzi wa lango, walivyokuwa wamepanga hila ya kumuua mfalme Ahasuero. Mfalme akauliza, je, ni heshima na shukurani gani Mordekai alipokea kwa ajili ya jambo hili? Watumishi wake wakajibu, hakuna lolote alilofanyiwa. Mfalme akasema, ni nani yuko uani? Wakati huo huo Hamani alikuwa ameingia ua wa nje wa jumba la mfalme kusema na Mfalme akasema, ni nani yuko uani? Wakati huo huo Hamani alikuwa ameingia ua wa nje wa jumba la mfalme kusema na mfalme kuhusu kumwagika Mordekai katika mahali pa kuagikia watu alipokuwa amepajenga kwa ajili yake. Watumishi wake wakamjibu, Hamani amesimama uwani. Mfalme akaamuru, mleteni ndani. Hamani alipoingia, mfalme akamuuliza, afanyiwe nini mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu? Basi Hamani akawaza moyoni mwake, ni nani mwingine ambaye mfalme angemheshimu kuliko mimi? Kwa hiyo akamjibu mfalme, kwa mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu aletewe joho la kifalme ambalo mfalme ameshalivaa na farasi ambaye mfalme alishampanda, ambaye amevikwa taji ya kifalme kichwani mwake. Kisha joho la farasi vikabidhiwe kwa mmojawapo wa wakuu wa mfalme anayeheshimika sana, nao wamvike mtu yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu, na aongozwe akiwa juu ya farasi kupitia barabara za mji, wakitangaza mbele yake, hivi ndivyo anavyofanyiwa mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mfalme akamwambia Hamani, nenda mara moja, chukua joho la mfalme, chukua joho na farasi na ufanye kama vile ulivyopendekeza kwa Mordekai Myahudi akae langoni mwa mfalme. Usipuuze kufanya kitu chochote ulichoshauri. Hivyo Hamani akachukua joho na farasi, akamvika Mordekai na kumpandisha juu ya farasi, akamtembeza katika barabara za mji akitangaza mbele yake, hivi ndivyo anavyofanyiwa mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu. Baadaye Mordekai akarudi kwenye lango la mfalme, lakini Hamani akakimbia nyumbani akiwa amejaa huzuni. Naye akamweleza Zereshi mkewe pamoja na rafiki zake wote kila kitu ambacho kimempata. Washauri wake pamoja na Zereshi mkewe wakamwambia, kwa kuwa Mordekai ambaye mbele yake umeanza kuanguka ni wa asili ya Kiyahudi, huwezi kushindana naye, kwa hakika utaanguka. Walipokuwa bado wakizungumza naye, matowashi wa mfalme wakaja na kumharakisha Hamani aende katika karamu aliyoiandaa Esther. Bwana tukuzwe. Praise God. Maadui wako ndio watakaoaibika ukijifunza kutenda mema. Bwana apewe sifa. Praise God. Maana Hamani alikuwa ametengeneza msalaba wa kumsulubisha Mordekai. Bwana apewe sifa. Lakini ni yeye alisulubishwa kwa hiyo msalaba. Bwana apewe sifa. Wewe jifunze kutenda mema. Hautakufa mbele ya maadui zako, bali maadui zako watakufa mbele yako. Bwana apewe sifa. Utaheshimishwa, maadui yako wataibika mbele zako. Bwana apewe sifa. Ukijifunza tu kutenda mema. Praise God. Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa. Amen. Pia tena Daniel aliheshimika. Maadui wake walishindwa mbele zake, maana naye alijifunza kutenda mema. Praise God. Bwana apewe sifa. Praise God. Ukisoma kwa Daniel 6 verse 3, tunapomalizia Daniel 6 verse 3, Daniel chapter 6 verse 3. Daniel 6 verse 3. Basi Danieli alijidhihirisha miongoni mwa wasimamizi na wakuu kwa sifa zake za kipekee, hata mfalme akapanga kumweka juu ya ufalme wote. Walipofahamu hilo, wakuu na wasimamizi wakajaribu kutafuta sababu ya kumshtaki Danieli kuhusu usimamizi wake wa shughuli za serikali, lakini hawakuweza kufanikiwa.
Hawakuweza kupata kosa kwake kwa sababu alikuwa mwaminifu, wala hakupatikana na upotovu wala uzembe. Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa hivyo Danieli ni mtu mwenye haungempata kwa kutenda vibaya, haungempata na uzembe. Kwanza ile neno imesema haungempata na uzembe kwa kazi. Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa hivyo hata uzembe ni kutokutenda mema, maana umewekwa kwa kazi ufanye kazi vile inafaa, lakini wewe unafanya kwa uzembe. Kama ni kampuni inaanguka, Bwana apewe sifa. Na kuna vile ni ulikuwa na uwezo wa kuinua. Kwa hivyo kunaonekana makosa mengi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutende mambo mema, tutende mambo mazuri, na maadui wetu hawatapata nafasi yoyote ya kutushtaki. Bwana apewe sifa. Na hata walipomwekelea na akatupwa kwa tundu la simba, Danieli hakuliwa na simba. Bwana apewe sifa. Hiyo wema wake ulimtetea mbele za Mungu, kwa kuwa wema wa mtu ndio huwa unamtetea mbele za Mungu, sio kitu kingine. Wema wa mtu. Bwana apewe sifa. Wema ambao huwa unatenda mbele za Mungu ndio huwa inakutetea. Naye Danieli akatetewa na hiyo wema. Na hao maadui zake, kwa kuwa hawakuwa na wema, maana walikuwa watu wakorofi, watu ambao ni warafi, wanataka position za wengine, hao ndio waliangamia. Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa hivyo tusishindwe na mabaya, tushinde mabaya kwa kutenda mema. Bwana apewe sifa. Praise God. Neno la mwisho kabisa ni David alishinda adui yake mkubwa ambaye alikuwa anaitwa King Saul. Bwana apewe sifa. King Saul alimuinda ili amuue, lakini David hakukubali kushindwa na mabaya, bali alishinda mabaya kwa kutenda mema. Mungu alipatiana mfalme Sauli mara mbili kwa Daudi. Bwana apewe sifa. Lakini Daudi hakumnyoshea mkono amuue, mpaka akasema siwezi nikanyoshea masihi wa Bwana mkono ili nimuue. Tuone kwa 1 Samuel 24, 1 Samuel 24 verse 10. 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 Naanzia verse 12. Bwana na hukumu kati yangu na wewe, naye Bwana alipize mabaya unayonitendea, lakini mkono wangu hautakuguza. Kama msemo wa kale usemavyo, kutoka kwa watenda maovu hutoka matendo maovu. Kwa hiyo mkono wangu hautakuguza wewe. Je, mfalme wa Israeli ametoka dhidi ya nani? Ni nani unayemfuatia? Je, ni mbwa mfu? Ni kiroboto? Bwana na awe mwamuzi wetu, yeye na amue kati yetu, yeye na anitetee shauri langu, anihesabie haki kwa kuniokoa mkononi mwako. Daudi alipomaliza kusema haya, Sauli akamuuliza, je, hiyo ni sauti yako Daudi mwanangu? Ndipo Sauli akalia kwa sauti kuu akisema, wewe ni mwenye haki kuliko mimi, umenitendea mema, lakini mimi nimekutendea mabaya. Sasa umeniambia juu ya mema ulionitendea. Bwana alinitia mikononi mwako, lakini wewe hukuniua. Je, mtu ampatapo adui yake humwacha aende zake bila kumdhuru? Bwana na akulipe mema kwa jinsi ulivyonitendea. Ninajua kwamba hakika utakuwa mfalme na ya kwamba ufalme wa Israeli utakuwa imara mikononi mwako. Sasa niapie kwa Bwana kwamba Hutakatilia mbali uzao wangu wala kulifuta jina langu kutoka jamaa ya baba yangu. Basi Daudi akamwapia Sauli, kisha Sauli akarudi zake nyumbani, lakini Daudi na watu wake wakapanda kwenda ngomeni. Bwana apewe sifa. Praise God. Ukitendea maadui wako wema, hadi huwa wanalia. Maana Sauli alilia akamwambia, nimeona wewe ni mwenye haki, lakini mimi ni mtu mwovu. Mimi nakuinda nikuue, lakini wewe umepata nafasi ya kuniua, lakini haujaniua. Na akamwambia, kawaida ya mtu akimpata adui yake lazima amuue, lakini wewe nimepewanwa mikononi mwako, lakini haujaniua. Hadi akambariki. Bwana apewe sifa. Akamwambia, hakika ufalme wa Israeli utaimarika mikononi mwako. Nasi tukijifunza kutenda mema, maadui wetu hawatatulaani tena, watatubariki. Bwana apewe sifa. Praise God. Wataanza kunena maneno mazuri, maana huo wema utawachoma, huo wema itakuwa ni kama vile makaa kwenye vichwa vyao. Bwana apewe sifa. Praise God. Kwa hivyo usishindwe na mabaya, shinda mabaya kwa kutenda mema. Maadui wako ndio watakao kusihi, wewe hautasihi maadui, hautapigia maadui magoti, hao ndio watakao kupigia magoti. Bwana apewe sifa. Ukijifunza kutenda mema. Lakini ukishindwa na mabaya, utajikuta ukipigia maadui wako magoti. Naye pia tena Sauli hakuchoka. Pia tena chapter 26 tunapomalizia verse ya mwisho kabisa, chapter 26 verse 8, Abishai akamwambia Daudi, leo Mungu amemtia adui yako mikononi mwako. Sasa niruhusu nimchome mpaka ardhini kwa pigo moja la mkuki wangu, sitamchoma mara mbili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize. Ni nani awezaye kutia mkono juu ya mpakwa mafuta wa Bwana na asiwe na hatia? Daudi akasema, hakika kama vile Bwana aishivyo, Bwana mwenyewe atampiga, au wakati wake utafika, naye atakufa, au atakwenda vitani na kuangamia. Praise God. Bwana atukuzwe. Maadui wa mtu sio mtu mwenyewe huwa anawaangamiza, ni Mungu huwa anawaangamiza. Bwana apewe sifa. So Daudi hakuwa anataka kufanya kazi ya Mungu, aliachia Mungu kazi yake. Bwana apewe sifa. Na wewe achia Mungu kazi yako kwa kutenda mema, uachane na hayo mengine, uachane na kulipiza kisasi. Bwana atukuzwe. Praise God. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu na anipishie mbali, nisije nikainua mkono juu ya mpako wa mafuta wa Bwana. Sasa chukua huo mkuki na hilo gundulia la maji vilivyo karibu na kichwa chake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo baadaye akaenda, ni story mrefu, na akampazia Sauli, na akamuita Sauli akiwa kwa pango hilo lingine, akamwambia, mkuki wako uko wapi? Silaha zako ziko wapi? Kama ningekuwa na haja ya kukuua, kama niko na uadui na wewe, ningekuwa nimekuua. Lakini wewe unaniwinda kila wakati ili uniue, lakini mimi siwezi nikakuua. Bwana apewe sifa. Akaona uovu wake na makosa yake, na baada ya hapo hakumfuatilia tena. Bwana apewe sifa. Akawa ameshinda uovu ambao ulikuwa ndani ya Sauli. Na Sauli pia naye alikufa mbele ya Daudi. Bwana apewe sifa. Alikufa kabla ya Daudi. Bwana apewe sifa. Ni yeye alikufa mbele. Kwa hivyo maadui wa mtu ndio huwa wanakufa mbele. Wewe usikuwe na uadui na mtu, usikuwe na ugomvi na mtu. Wewe kuwa na moyo mweupe kama njiwa, na wewe utaishi siku nyingi. Bwana apewe sifa. Utaona wema wa Bwana, utaona uzuri wa Bwana, na utaona Mungu akikutetea siku zote. Utaona Mungu akikupigania siku zote katika jina la Yesu. Simama tu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kwa dakika moja